Kama hii kidole nitingishe, nitingishe, si niliona Moi hapa ama aliendaje? Tingiza, tingiza. Pending bills ni ile pesa ambayo inasemekana haikulipwa kwa ile mwaka, so na inatakana kulipwa, na kuna sababu mingi saa ingine pesa hailipwi. Kwa mfano hii stadium haijaisha na hatujaweka pesa, so nikikuta wamesema kuna pending bill hapa, mwenye anasema kichwa yake ni mbaya, sababu mimi nimeona na tumefanya audit, auditor amefanya, National Construction Authority walikuja kufanya ndio tuweze kuchukua pesa. Imelipwa kuliko kazi ambayo imefanywa, na huyo mtu ameenda kabisa na pesa. Nitawasomea ndio msiamini ile maneno watu ya Nairobi saa ingine wanasema, we sometimes we want watu ya Nairobi wao wakuja hapa, ndio msikuwe na followers ya kusikiza yenye haisaidii. Sasa pending bill ingine ndio hii. Kuna kampuni inaitwa Wimex Commodities, kazi imefanya Governor's Residence, ile nyumba mpya ya governor, yaani ingekuwa nyumba yangu, lakini hatujafanya sababu wanasema eligible pending bill ni milioni 55 ilipwe, lakini sisi tumekataa. Kwa nini? Kwa sababu wenye waliangalia hiyo waliangalia contract sum ya hiyo nyumba milioni 120, imelipwa karibu 60 na kitu milioni na nyumba haijaisha. Sasa mwenye anasema tulipe, anataka tulipe milioni 55 kwa kazi ambayo haijafanywa. Tukilipa huyo mtu atakuja kweli kufanya? Atakuja kweli? So CS mwenye ako Nairobi, kwa mara ya kwanza nimekataa mambo yake. Angekuja kuniuliza, kwa sababu our remarks, reasons kwa nini tusilipe, the figure is the difference between contract sum and the paid sum. A task force report established that even this paid amount was overpaid. Sasa EACC iko ndani. Sasa kuna watu watakuja kulia hivi karibuni. So alafu sikia ingine, county commissioner, iko kampuni inaitwa Chelini Contractors, wanasema walipewa contract ya kujenga nyumba nne, construction of 4 unit staff houses and pit latrines at Masol Integrated Project, 5.8 million 83,140. Hii huwezi lipwa hata mkwenda juu ama mungoje Yesu akuje. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu alipewa karatasi ya kwenda kujenga na acheenda mpaka saa hii. Anakaa na award letter na kuweka kwa bedroom yake na kukaa na kusema na kuongea na watu ya Nairobi alipwe. Hakuna nyumba hata point nyakapal kilele ile imejengwa. Sasa sisi na MCS tumeweka sasa pesa tena ndio tutafute contractor mpya aende ajenge. Lakini CS ya Nairobi anasema lipa huyu mjeuri kwanza huyu. Si tunalipa hewa. So kuna vitu lazima tusemesane. Mkiona West Pokot ati MCA Penja anasema blacklist. Hakuna kitu inaitwa blacklist, it doesn't exist. Blacklist hapana. We need kwanza tumeenda kotini. Sasa huyo mtu CS ataomba msamaha. Kwanza yeye alikuwa no wonder alianguka, alikuwa gavana. Because huwezi kutulazimisha tulipe, si nitafungwa. Auditor General atasema Lonyangapuo kwani ulipa na hakuna nyumba kwa ground. EACC watakuwa wanakuja hapa. Siku hizi wanakujanga hapa.
Mimi nafungua mlango yote uangalie. Sababu mimi ni officer, I've been a PS before. Nyinyi nasikia zamani zile kabla sijakuja hapa, mkisikia rumors wamefika Murkomen, mnafunga mlango na dirisha, mnatoroka. Mnatoroka wapi na wanafanya kazi yao? Ndio? Watu wafanye kazi yao. Mimi nafanya kazi yangu. So na mkisikia sasa kama vile tuliambiwa kwa nini mnunue mahindi kupitia direct procurement, na tuko na sheria, tuko na option 12, open tender, direct, nganganga mpaka 12. Sasa tumechukua moja. Kama saa hii tunapambana na county commissioner, tukikosa chakula saa hii tunanunua direct kwa sababu ya nyarla. Ama hata juzi nilinunua sukari 36 mara moja kutoka hapa, gunia 36 ndio wao watu wenye walikuwa hapa waende wabare direct, semeni direct,
Sasa yangu
kwa sababu tuko na sababu ya kuonyesha tumenunua. Hatungewacha hii watu, si wataoza ama si watu wataoza hapa ama nyinyi atutuandike gazeti haya sasa tunataka sukari gunia 36, hiyo itangoja siku 28.
Hakuna mtu atarekodi hiyo. Record.
Wakati alikuwa anasema mambo ya KCB.
So hiyo yenu itasema tu kwamba kama kuna kitu polisi wako hapa, ofisi yangu iko hapa, county commissioner iko hapa, chief iko pale, ward admin, ulizana.
Alishukuru. Na pia hata yeye pia amefault nini wanasiasa.
Kichwa imejaa wale wamesoma nusu nusu West Pokot saa yote, kama mkono anakosa kuandika kitu mara moja, wizi imejaa West Pokot. Iko gazeti inaitwa Citizen Weekly, iko ngine wameandika, hata ukienda offices Nairobi unakuta file mpaka wananiambia ama ni kwa sababu umefundisha watu hata kumbaru umefungua, kila mtu anafanya practice ya kuandika. Hata wanasema niko na eka 100,000 eka shamba 100,000 acres Original Uganda. Utapita wapi kwenda kwa Museveni? Kwanza atumii sheria moto. So sometimes ile sheria ile mambo tunasema za ile siasa, msipeleke siasa mpaka napita kiasi, si ndio? Tuishi.